Mheshimiwa Shabiby,
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
jiandae Mheshimiwa Kairuki, jiandae Mheshimiwa Mwigulu, jiandae Mheshimiwa Profesa Makame, Mheshimiwa Bashe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji katika hizi kamati zetu tatu. Mimi leo nitachangia sehemu mbili tu, sehemu za kilimo na sehemu ya mifugo, kwa sababu zote ziko hawa maafisa ugani nani wako kwenye TAMISEMI huko. Labda tu niseme, na nataka niwaambie ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tunazungumza sana habari ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei kwa sasa hivi ni lazima uwepo. Na kwa nini upo? Kwa sababu miaka hii ya nyuma miwili mitatu, kwanza kidogo palikuwa na shida ya mvua, na vile vile vyakula vilikuwa bei ya chini. Kwa hiyo mkulima hakuweza kupata pesa ya kulima heka nyingi anavyohitaji. Mkulima atalima heka nyingi anazohitaji akiwa na heka 100 ili alime zote, lazima alichokivuna kiendane sambamba ili auze, kiendane sambamba na heka anazoweza kulima mwakani. Akipata kidogo, badala ya kulima 100 zile alizonazo atalima 20. Kwa hiyo automatic mazao yatakuwa machache na bei itakuwa kubwa. Lakini mkulima akipata bei kubwa kama ya mwaka huu, na mnaona wenyewe, kwa mfano jimboni kwangu Gairo, majimbo mengine yote wamelima karibia mashamba yote, hata mkipita njiani mnaona watu wamelima mashamba yote. Kwa hiyo mavuno yatakuwa mengi na bei automatic itashuka. Lakini hapa habari ya kwamba mfumuko wa bei, mfumuko wa bei, lima na wewe kama alivyosema Katani, haiwezekani ukalalamikia mfumuko wa bei. Nasikia sikia hata huko nje unasikia maharage yamepanda bei. Yule pale Mwijage amelima shamba la maharage, safari amelima amepata maharage, sasa hivi ndio maana cheka cheka tu, kapata hela nzuri. Miaka yote anapata hasara. Kwa hiyo lazima tusichanganye mambo. Mkulima kama alivyosema Katani, mkulima tumuache auze anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ndo amelima. Tusimpangie. Na serikali nayo tusilaumu sana, kwa sababu serikali nayo hailimi, ila tumshauri tu Mheshimiwa Waziri kwamba atoe chakula kama alichosema kwenye halmashauri na angalie watu wa kuwapa. Apeleke tu pale sokoni, asimpe dalali, kwa sababu dalali naye ataaminya, baadaye naye atauza bei kubwa. Kwa hiyo waangalie namna ya kuwatoa chakula, kile chakula ili kishuke bei. Lakini kama kweli tuumize watu 70% wakulima wa nchi hii kwa sababu tu ya kutetea watu 30%, alafu hao 70% tunaowaumiza ni kwa ajili ya jasho lao, haiwezekani kitu kama hichi. Na mimi nataka kama kuna mbunge yote anataka mkulima hapa ashushe bei ya mahindi, hebu tusimame hapa. Wabunge wangapi wanataka hapa wakulima washushe? Wasimame hapa tuone hapa. Muone hapa kama mtapata kula hata mbili majimboni huko. Ndio ukweli huo. Tusingilie na Bashe na kushangaa una maneno mengi tu, ngoja mimi hapa wakulima. Waambie ukweli kwamba hatuwezi tukaingilia masuala ya mkulima. Mwacheni mkulima auze anavyotaka. Na nawahakikishia kwa mwaka huu kwa bei hii mtaona kuanzia mwezi wa 7 wa 6 vyakula vitashuka mpaka mtashangaa. Hilo la kwanza. La pili, hawa hii wafugaji nao sasa wamekuwa wanasumbuliwa, yani wamekuwa sasa kama hawaishi kwenye maeneo ya nchi yao. Mimi nilishangaa, nilijua labda waziri wa mifugo atakuja na mpango wa kupima maeneo ya ufugaji na ukulima na maeneo ya ufugaji akazanie huko, yeye anakazania kengele. Nini inaitwa hii? Heleni. Maana ng'ombe nao sasa hivi wamekuwa masharobaro, wanatakiwa wavae heleni.
Alafu hizo heleni zimejaribiwa pale, nimeona panda mbili zimejaribiwa Katavi. Mimi napenda sana kufanya research. Nimezichukua hata sasa hivi nina heleni 4 pale. Lakini ukizitrack ni wapo mpaka watu wa IT, hazionyeshi ng'ombe kama yuko Dodoma. Maana ukichukua heleni lazima ng'ombe aonekane yuko Dodoma.
Taarifa.
Hazionyeshi.
Taarifa.
Ziko
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu. Nilikuwa nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba yani wanaokazania heleni wanataka ziishe ndani ya mwaka mmoja, wakati vitambulisho vya taifa vinatakiwa viishe miaka 11, zimeisha havijaisha. Yaani vitambulisho vya taifa havijaisha ila heleni ziishe.
Mheshimiwa Shabiby,
Naikubali taarifa mheshimiwa. Imekaa vizuri. Haiwezekani kitu kama hichi. Sasa mimi na wasiwasi jamani, huyu mama yetu rais mambo kama haya hajui, lakini nataka niseme ana kazi ya ziada. Upigaji wa nchi uko wazi wazi. Sisi wengine tunajua, na bahati nzuri tunawajua mpaka hao wenye hizo tenda tunawafahamu. Kama kweli kule Katavi walikufanyia majaribio, watuambie ng'ombe wangapi waliokufa, ng'ombe wangapi ambao waliona wamechepuka wameingia labda kwenye hifadhi au kwenye nini, kama wanayo hiyo taarifa. Hii wazungu Ulaya wanatumia, lakini wanajua kila kitu. Hapa Kenya hawatumii, Uganda hawatumii, South Sudan hawatumii. Hapa tunataka sisi tunaanzisha vitu ambavyo havina mfano. Leo hii ng'ombe mlianza na chapa. Chapa imekuja imeshindikana. Mmekuja kengele. Kengele imekuja imeshindikana. Sasa mmekuja na heleni. Heleni ikishindikana mtataka wavae shanga za kiuno. Ndio maana yake. Ikitoka hapo mtataka wavae vikuku vya miguu. Maana yake sasa tunawavisha ng'ombe hapa. Mimi nasema swala kama hili, msichafue hii serikali ya awamu ya 6 kwa kutoweka mipango. Kama mipango ni mizuri, mna haraka nayo ya nini? Halafu mheshimiwa, fanyeni uchunguzi.
sekunde 30.
Fanyeni uchunguzi. Yule mwenye tenda hiyo, wale wanaotaka kuzigawa ndo wanakaa na hao watu wa Wizara ya Mifugo wanaongea, wakimaliza kuongea ndo wanaenda kuwashauri wale wafugaji. Haya ni mateso makubwa sana. Hili mimi sikubaliani kabisa na hii heleni. Asante sana.
Asante.